Kama katika habari zangu, kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Basi Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi wakaenda wakafanya kama vile Bwana alivyoamuru, naye Bwana akamridhia Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutaangalia madhabahu ya mawe manne. Tumesema, tulijifunza jana kwa Mungu asema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, sio watu. Nikatafuta mtu miongoni mwao. Walikaa watumishi wanne, wakajenga madhabahu ya watu wanne au ya mawe manne. Na kule kwenye ibada walikuwa na ibada inaendelea. Katikati ile ibada kila mmoja alijua ana Mungu vizuri. Na wale rafiki zake na Ayubu waliona kabisa Ayubu kuna mahali amemkosea Mungu na Mungu amemwadhibu. Na Ayubu alisimama kwamba sijakosea, nimeikagua sijakosea, isipokuwa tu Mungu ameruhusu nipite hapa. Sasa baadaye ile ibada kuendelea, Mungu akaja kwenye ile madhabahu yenye mawe manne. Alipofika pale, tena nimekuambia kwamba Mungu anapokuja kwenye kikundi cha maombi au kwenye ibada, haangalii watu wote, anaangalia mtu mmoja mmoja. Haleluya! Hao walikuwa wanne, walikuwa wanafanya ibada, lakini Mungu alipokuja akakagua ile madhabahu ya watu wanne, alafu akaanza kukagua mtu mmoja mmoja kwenye ile madhabahu. Akagundua watu watatu wamevuruga, ila mtu mmoja amekaa vizuri. Haleluya, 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 haleluya. Na walipovuruga wale wakatoka nje ya kusudi, na Ayubu akawa yuko ndani ya kusudi la Mungu. Sasa Mungu, nilikufundisha siku ya kwanza ya kwamba madhabahu ikishachinjwa, madhabahu ya Mungu yoyote, nilisema ina sauti au neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Lakini ina tafsiri ya usikiacho uonacho. Sasa hawa jamaa watatu wamekorofisha, na neno la Bwana limekuja kwao lenye maonyo na kukaripiwa na kupewa mwongozo au maelekezo ni namna gani Mungu asiwaadhibu. Ayubu yupo kwenye kusudi, hawa watoto wako nje ya kusudi. Mungu anaona madhabahu ya watu watatu haiwezi kuwavusha kwenye lile kosa, ila madhabahu ya Ayubu inaweza kuwavusha hawa watatu, Mungu asiwaadhibu. Na anasema hivi, mumwende mtumishi wangu Ayubu na kondoo 7 na ng'ombe 7, akawaombee, nitamridhia yeye, nisiwatende sawa na upumbavu wenu. Anasema ulipopeleka, sema Bwana akamridhia Ayubu, akawasamehe wale watatu. Kunapata kitu hapa. Walikuwa watatu wanaomba, wote wako vizuri, wote ni watumishi, lakini Mungu alipokagua akagundua hawa watatu wako nje ya kusudi, lakini mmoja yupo ndani ya kusudi. Kwa hiyo huyu anaweza kawavusha hawa wakarudi tena kwenye kusudi, lakini wamwendee na sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ile saa Ayubu haya mambo yanatokea, ana majipu mwili mzima. Walipewa jaribu gumu wale wapendwa. Fikiri mtu mmemzodoa siku 3, siku 4 mmekaa mmemchambua, huko anasema kumchambua kwa nini? Kumnanga. Wamemsema vibaya walivyoweza wao, wamemchambua walivyoweza wao. Mungu Anasema ninyi mpo nje ya kusudi, Ayubu yupo ndani ya kusudi. Mumwende Ayubu na sadaka, atawaombea, nitamridhia yeye. Kwa hiyo Ayubu alikuwa na funguo kwa ajili ya rafiki zake. Akifungua wanatoka, asipofungua imekula kwao. Fikiri walishamkwaza. Haleluya, haleluya, walishamkwaza. Lakini Ayubu haikumpa shida kwa sababu yupo ndani ya kusudi, hakuhesabu. Ayubu akapokea sadaka akawaombea, na Mungu akawaridhia, akamridhia Ayubu, akawasamehe rafiki zake, wakarudi kwenye kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaanza kupata mwanga fulani, yaani kwenye kusudi kama hatua moja tu, unaweza ukawepo na ukatoka kirahisi usipojua kama nimetoka, kwa sababu upako upo, mafunuo yapo, maono yapo, ndoto zipo, Mungu unamuona, afu uko nje ya maana. Rafiki, Mungu alisema nao, Mungu alikuja akasema nao, akaambia isenyie. Kwa hiyo Mungu alisema nao, uwepo wa Mungu ulikuwepo, lakini akaambia uwepo wangu kwenu ni kwa hasira, sio kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika pointi hizi chache. Andika, Ayubu na rafikize walijenga madhabahu ya mawe manne. Ayubu na rafikize au na rafiki zake, Ayubu na rafikize walijenga madhabahu ya mawe manne. Ayubu na rafiki zake walijenga madhabahu ya mawe manne. Ayubu na rafiki zake walijenga madhabahu ya mawe manne. Mungu alipokagua hiyo madhabahu akakuta mawe matatu yameharibika, bali jiwe moja lilikuwa kwenye kusudi. Ayubu na rafikize walijenga madhabahu ya mawe manne. Mungu alipokagua hiyo madhabahu alikuta mawe matatu yameharibika, bali jiwe moja lilikuwa kwenye kusudi. Mungu alipokagua hiyo madhabahu alikuta mawe matatu yameharibika, bali jiwe moja lilikuwa kwenye kusudi. Mungu alipokagua hiyo madhabahu alikuta mawe matatu yameharibika, bali jiwe moja ilikuwa kwenye kusudi. Sogea pointi nyingine. Baadhi ya mambo yanayodhihirika. Baadhi ya mambo yanayodhihirika madhabahu ikitoka kwenye kusudi. Baadhi ya mambo yanayodhihirika madhabahu ikitoka kwenye kusudi. Baadhi ya mambo yanayodhihirika madhabahu ikitoka kwenye kusudi. Moja, kujikinai haki. Baadhi ya mambo yanayodhihirika madhabahu ikitoka kwenye kusudi. Kitu cha kwanza, kujikinai haki. Kitu cha kwanza, kujikinai haki. Kitu cha pili, kuhukumu hukumu isiyo ya haki. Kuhukumu hukumu isiyo ya haki. Kuhukumu hukumu isiyo ya haki. Jambo la tatu, kushambulia madhabahu iliyo kwenye kusudi. Kushambulia madhabahu iliyo kwenye kusudi.
Kitu cha tatu, kushambulia madhabahu iliyo kwenye kusudi. Kitu cha nne, vitu vingi vinapungua na kuondoka. Vitu vingi vya kimungu vinapungua na kuondoka. Vitu vingi vya kimungu vinapungua na kuondoka. Anza pale juu, baadhi ya mambo yanayodhihirika madhabahu kutoka kwenye kusudi. Cha kwanza, kujikinai haki. Cha pili, kuhukumu hukumu isiyo ya haki. Cha tatu, kushambulia madhabahu iliyo kwenye kusudi. Na nne, vitu vingi vinapungua. Vitu vingi vya kimungu vinapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini huyo mtu anajikinai haki? Kwa sababu hakuna ishara ya dhahiri kwake inamfanya agundue ametoka kwenye kusudi. Kwa nini? Anahisi uwepo wa Mungu, anasikia sauti ya Mungu, Mungu anasema naye kwa picha, macho ya Mungu yanakuwepo, sauti ya Mungu inakuwepo. Kwa hiyo ni vigumu kujitambua kwamba yuko nje. Kwa hiyo mara nyingi hiyo madhabahu inajikinai haki kwamba mimi nipo safi, niko sawa sawa, maombi yanaendelea, huduma inaendelea. Kwa sababu hata kina Stefano walipopewa kutunza wajane ilikuwa ni huduma ya kanisani. Hata kina Filipo walipopewa ilikuwa ni huduma ya kanisani. Hata Paulo alipotoka kwenye kusudi ilikuwa ni huduma, aliendelea na huduma vizuri. Lakini alipokuja Mungu akasema, Paulo, umetoka kwenye kusudi, rudi kwenye kazi niliyokuitia. Sasa kama Mungu asipokuja kwa maonyo, asipokuja kwa ukali, asipokuja Mungu kujidhihirisha mwenyewe, lakini kufuata mtumishi, asema mtumishi, ninaona kama kuna moshi, nasema no, ni mawazo yako, lakini niko kwenye njia sahihi. Kwa sababu nini? Anahisi kila kitu kimekaa sawa sawa. Mungu asaidie sana. Sarafikize Ayubu kifuatisha sana huyo mchakato, walijikinai haki sana. Akamwambia Ayubu, kwa kweli tunavyoona dhambi zako zimekufanya upite nakopita. Kwa walihisi wao wako sawa sawa, Mungu yuko na wao, walikuwa wanamtetea Mungu sana, walijikinai haki mno. Lakini walimhukumu Ayubu hukumu isiyokuwa ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mtu anabeba sana hukumu, kwa sababu pale chini anasema kwamba kuna vitu vingi vya kimungu vinapungua. Kwa hiyo mahali ambapo alitakiwa simame kama kuhani wa kusaidia mwingine kuvuka, anahukumu. Kwa kuna hukumu zinakuwa ni nyingi, hukumu zinakuwa nyingi. Sasa ni moja ya ishara kuna hii madhabahu imetoka kwenye kusudi, sababu Mungu anasema nami nikatafuta mtu kusimama palipobomoka, lakini sikuona mtu. Kwa hiyo mtu akitoka kwenye kusudi hawezi kusimama palipobomoka, sababu ikitokea changamoto, Mungu anachotafuta cha kwanza, usimame palipobomoka, uzibe ile changamoto isilete unajisi, uzibe kila kitu kwa maombi. Lakini unakuta jambo linatokea, wewe unaliharibu mara saba, ujue uko nje ya kusudi. Madhabahu yako haiwezi kubeba rehema, haiwezi kubeba wengine kuwavusha. Haleluya. Lakini kitu kingine inashambulia sana walioko kwenye kusudi. Kwa nini kawivu lazima kawashe? Wa kiroho sana siku hizi huyu. Kwa nini? Vitu vikipungua kwa huyu lazima vitaonekana kwa mtu mwingine. Kwa lazima kunakuwa kuna challenge na kuwepo, kuna changamoto kwa aliyepo kwenye kusudi lazima, kwa sababu Ayubu alishambuliwa kweli kweli, akasema ninyi ni marafiki wa aina gani?
Eh? Wana marafiki wataabishaji. Asema ninyi ni wataabishaji. Kwa alishambulia nafsi yake ikaumia mno. Walimshambulia sana. Kwa hiyo madhabahu ikikaa kwenye kusudi la Mungu kweli kweli, alo, changamoto unayo. Haleluya, haleluya. Aliyetoka kwenye kusudi, kwenye kutenda mema, kukitafuta, ukiona kibali kimepungua, usifanye vita na mwenye kibali. Rudi kwenye madhabahu, ambia Bwana, kuna mahali nimekuacha. Kwa naomba Bwana rejeshe ile neema. Sababu Biblia inasema kwamba baada ya Sauli na Barnaba kurudi kwenye kusudi, anasema hivi, wakapelekwa na Roho Mtakatifu. Kwa kuna saa kwenye huduma tunaenda wenyewe kwa mazoea, kwa utaratibu, kwa kanuni. Si upako upo, unafanya kila kitu, lakini upako wa Mungu haujapewa ufanye kila kitu, bali upako umeletwa ufanye mapenzi ya Mungu aliyeko mbinguni hapa duniani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hapa ni pazuri kidogo, nikae kidogo hapa. Mungu alikuwa akinifundisha kwa watu wengi kwa sura tofauti na kwa picha tofauti sana. Na ilikuwa inanisumbua sana. Mungu anakuambia huyu mtu yupo kwenye kusudi, lakini ni bingwa maono, bingwa yani Mungu anasema naye kikweli kweli. Mungu anakuambia yuko nje ya kusudi. Sasa mpaka uelewe kuna gharama kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, mbinguni wanasema wewe ni daktari, duniani wewe ni bwana shamba. Si unafanya kazi, si upo serikalini, lakini kusudi uwe daktari, lakini huku ni bwana shamba. Mashamba watu wanakaa vizuri, wanawapa maelekezo safi, mashamba hata yamenawiri kweli kweli. Mbinguni nasema kwamba tumepata hasara, wagonjwa wanakufa hospitalini kwa sababu daktari kaacha kazi yake apata kazi ya wengine. Kuna kwa sababu ukiacha kazi yako ukienda kwenye kazi ya mwingine, kwenye ile kazi nako kuna mtu, lazima ugomvi utokee. Haleluya. Niwape labda picha nyepesi. Kwa mfano wachezaji wa mpira, kuna namba zinakuwa ngapi pale? 11. Fikiri namba 7 yupo mtu na wewe unaenda namba 7, ugomvi utatokea hautatokea? Kwa nini? Nafasi yoyote duniani inatoka mbinguni. Sasa ndio maana kumekuwa na changamoto ngumu sana kwenye huduma. Kwa nini? Watu wanaacha nafasi za kwao, wanaingia kwenye nafasi za watu wengine. Ugomvi hapo unatokea. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Asandika pointi hii. Madhabahu iliyopoteza kusudi inaweza kuendelea kutumika kutimiza kusudi la madhabahu nyingine. Madhabahu ikipoteza kusudi inaweza kuendelea kutumika kutimiza kusudi la madhabahu nyingine, la madhabahu nyingine. Madhabahu ikipoteza kusudi inaweza kuendelea kutumika kutimiza kusudi la madhabahu nyingine. Kitabu cha Waamuzi 7:9-15. Kitabu cha Waamuzi 7:9-15. Madhabahu ikipoteza kusudi inaweza kuendelea kutumika kutimiza kusudi la madhabahu nyingine. Waamuzi 7:9-15 nitakwenda kusoma. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayosema Na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini, na Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano mchanga boni kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadisia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama mkate wa shairi zake. Akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lake katika mikono yake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwetu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni, Mungu alisema naye sana juu ya vita, lakini Gideoni bado alikuwa hajaelewa, sababu alikuwa na watu wa 300 afu jeshi wa pale kama mchanga. Mungu akamwambia hivi, nenda shuka kambini, utasikia wasemacho hawa Wamidiani, alafu utatiwa nguvu. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu tumejifunza kwamba madhabahu ni lango la ulimwengu na ulimwengu wa mwili. Mungu alisimamisha madhabahu kwa Wamidiani, mmoja akaotesha ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza juzi kwamba madhabahu yoyote lazima iwe na macho, iwe na sauti au neno, iwe na tafsiri ya kile usikiacho au uonacho. Haleluya. Hebu dada, hebu njoni hapa watu wawili. Ni madhabahu A, ile ni madhabahu B. Sasa madhabahu A imepoteza kusudi, lakini pale kuna kusudi. Sasa huyu anaweza akatumika kutimiza makusudi ya Mungu ndani ya yule. Umeelewa sawa sawa? Sasa wale wa Midiani ni huyu, yule ni Joshua, yule ni Gideon. Sasa Mungu anawatumia hawa kuimarisha madhabahu B. Hawa wameletewa ndoto na tafsiri. Yule anasikia kusudi la Mungu ndani yake linaimarika, naenda vitani. Lakini hawa wako nje ya nini? Ya kusudi kabisa. Wangapi wameelewa? Nendeni mkakae. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika hapa nikasema, wapendwa, sijivunie huduma alionayo. Tafuta kusudi la Mungu hiyo huduma. Kwa mfano, mchungaji anaweza akawepo kanisani, kusudi la Mungu likufa kwa 100%, lakini kwa ajili ya waumini wana makusudi ya Mungu, anabaki kwa mchungaji, kusudi la Mungu kwenye kondoo. Umeelewa? Unaweza kuwa ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madhabahu ikipoteza kusudi, inaweza ikawepo mchina upako wake, lakini mbinguni wanahesabu ni hasara, maana kilichokusudiwa hakipo, kipo kingine. Ni lugha gani? Naongea Kipare hapa ndio mtaelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Mungu alinifundisha sana, akaniambia, Mnzava mwanangu, katika siku zako zote Linda maono yangu kwako na kusudi langu kwako, usifate huduma. Huduma hiyo ipo kwa kila mtu. Biblia imesema wazi ya kwamba siku ile atasema Bwana, nilitoa unabii jina lako, atasema sikujui, nasema sikukujua. Nilitoa pepo. Kwa hiyo huduma sio tiketi ya kwenda wapi? Anasema bali ni wale wayatendayo mapenzi ya Baba yangu aliye kwa tafuta mapenzi ya Mungu aliyokupa hiyo huduma. Ndio siri ilipo hapo. Lakini mtu akishapata neema kutumika kidogo, niko tauni saa hizi. Ukijua habari ya kusudi, utanyenyekea siku zote kwa Mungu wako. Kusudi likitoka unakuwa ni kopo. Si nisemeje? Ni kama ni chupa ya soda ndani ina bia. Nje imeandikwa Mirinda, kiingia ndani kuna mnazi, pombe ya kienyeji. Kwa nje kingine, kwa ndani. Kwa hiyo wapendwa, nimemwona Mungu akinipa maonyo makali sana kwa ajili ya watumishi wake, kwamba Mungu anahitaji kusudi. Haleluya, haleluya. Andika hivi hii pointi. Mungu alijisimamishia madhabahu kwa Wamidiani wawili kwa ajili ya kusudi lake kwa Gideon. Mungu alijisimamishia madhabahu kwa Wamidiani wawili kwa ajili ya kusudi lake kwa Gideon. Mungu alijisimamishia madhabahu kwa Wamidiani kwa ajili ya kusudi lake kwa Gideon. Tuangalie tena mfano mwingine. Kitabu kile cha Isaya 45:1 hadi 5. Isaya 45. Mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua kwamba mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana mwingine. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua. Bwana Yesu asifiwe. Ina wa pili, hapa kuna watu wawili, kuna mfalme na kuna taifa la Israeli. Mfalme Koreshi, Mungu ambaye anatafuta kusudi lake kwa Israeli, akasema yote si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya Israeli mteule wangu. Kwa hiyo imejengwa madhabahu kwa mfalme huyu, katajirishwa sana, kapewa kumiliki mataifa mengi, lakini vitu vyote Mungu anatafuta kusudi lake kwa taifa la Israeli. Wangapi wananielewa hapa? Haleluya. Sasa Mungu anaweza akafanya kitu kama hicho, ukatoka kwenye kusudi, ukajikuta upo nje, lakini Mungu akafunua vitu vikubwa sana kwako, na unaweza ukajivuna, lakini anafuatilia madhabahu B, sio wewe. Nasema nimekufunga kwa mshipi ingawa hukunijua.
Nimekupa na jina la sifa ingawa hukunijua, lakini kwa ajili ya Israeli nimeyafanya haya yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunajifunza haya yote? Tunarudi kuchunguza misingi ya madhabahu zetu. Kitu gani kimeingia afanya Mungu akutumie kwa ajili ya wengine, lakini si kwa ajili yako. Kuna heshima ya kuwa kwenye kusudi, lakini kuna hasara ya kuwa nje ya kusudi. Unaweza ukatumika madhabahuni, lakini kwa utumishi wako unaweza kautumia kwa mtu mwingine, lakini haukufaidi. Haleluya, haleluya. Chakula kinakuwa kigumu sasa, hakitafuniki. Kinamezeka kwa shida. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatupate muda wa kuomba. Andika pointi ya mwisho. Madhabahu ikipoteza kusudi, ni rahisi kubeba vitu vya kigeni au kusudi la kigeni. Madhabahu ikipoteza kusudi la Mungu, ni rahisi kubeba vitu vya kigeni au makusudi ya kigeni. Madhabahu ikipoteza kusudi la Mungu, ni rahisi kubeba vitu vya kigeni au makusudi ya kigeni. Kitabu cha Walawi 10:1-3. Madhabahu ikipoteza kusudi, ni rahisi kubeba vitu vya kigeni au makusudi. Madhabahu ikipoteza kusudi la Mungu, ni rahisi kubeba vitu vya kigeni au makusudi ya kigeni. Walawi 10:1-3 nitakwenda kusoma. Na Nadabu na wana wa Haruni wakatoa kila mtu chetezo chake, wakatia moto ndani yake, wakatia na uvumba, na wakatoa moto wa kigeni mbele ya Bwana, ambao yeye hakuwaagiza. Kisha moto ukatoka hapo mbele ya yao, nami nitatukuzwa mbele ya watu hao wote. Haruni akanyamaza kimya. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa ni makuhani wa Mungu wazuri kabisa, lakini wakapoteza kusudi la Mungu ndani yao, na wakaenda kama makuhani, kama watumishi mbele ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Lakini pia nasema walichukua chetezo, ila wakaenda na moto wa kigeni mbele za Mungu. Kwa hiyo mtu anapotoka kwenye kusudi inaanza taratibu, hatua hadi hatua. Lakini kuna saa anaweza kwenye utumishi akana vitu vigumu sana. Kuna mahali Mungu alipesha kwenye madhabahu moja, akanipa kuchungulia. Mungu akaniambia hivi, ni afadhali wangeacha kuomba kuliko wanavyoviomba hapo ndani. Wanakaa wanaomba, Mungu ananiambia ni afadhali wangeacha kuomba kuliko wanavyoviomba hapo. Sema madhabahu ianze taratibu. Kuna watu wanaomba vitu vigumu sana kwenye kusudi, lakini safari kutoka kwenye kusudi inaanza taratibu mpaka kufikia kubeba moto wa kigeni. Kuna hatua ndefu wapendwa, haianzi taratibu. Haleluya. Sema juu kwa miguu yako, praise and worship. Kuondoa unapojiandaa kwenda Betheli.
Haleluya, haleluya.
Yesu ni Bwana.
Yesu, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu,
Tunapomwabudu Mungu, sogeni huko mbele.
inanena
Walioko nje waingie ndani.
damu ya Yesu inanena
Tunapomwabudu Mungu, sogeeni huko mbele kwa ajili ya maombi.
Habari njema za ufalme wako ambazo umeziachilia jioni ya leo. E Mungu uliye hai,
Niko hapa, ninaomba toba, ninaomba rehema, unirehemu leo, ikiwa e Bwana niko nje ya kusudi lako ambalo ulikusudia vitu vinaendelea, lakini ukiangalia mbinguni, e Bwana, niko nje ya kusudi.
ninaomba toba, ninaomba rehema, unirehemu leo, ikiwa e Bwana niko nje ya kusudi lako ambalo nilikusudia niliishi, lakini ukiangalia mbinguni, e Bwana, niko nje ya kusudi. Leo ninaomba toba, ninaomba unirehemu.
Leo ninaomba toba, ninaomba unirehemu.
Yako maisha ambayo uliyakusudia niyaishi mimi mtumishi wako katika huduma, katika familia, katika uchumi, katika afya.
Yako maisha ambayo uliyakusudia niyaishi mimi mtumishi wako katika huduma, katika familia, katika uchumi, katika afya.
Kuna vitu vingi ulikusudia kuvipitisha kwangu ili niwe baraka, ili nifanyike baraka, lakini kwa kuwa niko nje ya kusudi, kuna vitu ambavyo vimepunguzwa, kuna vitu ambavyo vimeondolewa, kuna vitu ambavyo havipo kwangu.
Kuna vitu vingi ulikusudia kuvipitisha kwangu ili niwe baraka, ili nifanyike baraka, lakini kwa kuwa niko nje ya kusudi, kuna vitu ambavyo vimepunguzwa, kuna vitu ambavyo vimeondolewa, kuna vitu ambavyo havipo kwangu.
E Mungu uliye hai, niko hapa mbele ya madhabahu yako, ninaomba toba, ninaomba nirehemu kwako.
Ee Mungu uliye hai, niko hapa mbele ya madhabahu yako, ninaomba toba, ninaomba unirehemu.
E Bwana, ipo nafasi ya pili kwako.
Kwako ee Bwana iko nafasi ya pili.
E Bwana, kuna nafasi ya pili kwa kadiri ya neema yako.
Kwako ee Bwana kuna nafasi ya pili. Kwa kadri ya neema yako naomba leo unirehemu, naomba unisamehe, maana ee Bwana
Naomba leo nirehemu, naomba unisamehe, maana e Bwana, tumeona wana wa Haruni walikuwa ni makuhani, wakatoka kwenye kusudi, wakaingia kwenye utumishi na moto wa kigeni na hasira yako
wakatoka kwenye kusudi, wakaingia kwenye utumishi na hasira yako
ikaangamia mbele zako.
wakaangamia mbele zako.
E Mungu uliye hai, tunapanda kuelekea Betheli, tunaelekea Bwana kwenye hatua ya wewe kukagua misingi kuja Bwana na utukufu wako kunikagua misingi yangu nisiangamie, nikapate rehema.
Ee Mungu uliye hai, tunapanda kuelekea Betheli, tunaelekea Bwana kwenye hatua ya wewe kukagua
Maana Mungu unatafuta mtu, nami ninaamini ni huyo mtu, nami natafuta kutengeneza na wewe. E Bwana, ninaomba damu ya Yesu inikomboe kila uovu ambao niunganisha nao, nimeambatanishwa nao, kila uasi, kila ukengeufu, kila kitu ambacho kimenitenga na utukufu wako. E Mungu, niko hapa, ninaachilia toba, ninaachilia toba. Ukasikie toba yangu, ukasikie toba yangu, ili e Bwana ukanirejeshe kwenye kusudi lako. Ikiwa e Bwana kuna moto wa kigeni ndani yangu au nje yangu, e Bwana, jioni ya leo unapopokea toba yangu na kuniridhia leo, ukanikumute na kuondoa moto wa kigeni na kuondoa tabia mbaya na kuondoa kila ambacho Bwana kinanizuia kuelekea kwenye kusudi la semina hii. Maana e Bwana umekuja kunichonga, kuniimarisha, kunitengeneza, ambao Bwana yamedhoofika yakaimarike, ili nikutukuze, ili nikutukuze. Achilia maombi mwenyewe ya toba mbele za Mungu. Achilia maombi ya toba unapoweza kuachilia toba. Achilia maombi unapoweza kuomba. Hii ni nafasi yako binafsi mbele za Bwana. Ni nafasi yako binafsi mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai. Maana Mungu ni Mungu wa rehema. Neno lake linasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa ni nyeupe kama theluji. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu wa rehema. Amejaa fadhili na kweli. Hiyo ni saa ya Bwana. Ni saa ya kuachilia kwa Bwana.
Nafsi kwa ajili ya toba, nafsi kwa ajili ya toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba, achilia toba. Mungu yuko hapa, anatafuta mtu, anatafuta mtu. Kiwango cha toba yako, kiwango cha toba yako inakufungulia mlango wa kuingia patakatifu pa patakatifu.